Cha kikubwa cha kusema zaidi ya kuwapongeza walioshinda na kukubali kwamba kutoka kwenye kiwango kibovu, hatukucheza kwa standard zetu, tukaruhusu nafasi ambazo wenzetu walizipata wakazitumia, ambazo tungeweza kuzizuia zisingekuwa na madhara makubwa kama ilivyokuja kutokea.
Vichwa havizuiliki Zaka.
Lakini
Vichwa ni unstoppable. Vichwa hivi leo.
nafasi na sisi nafasi nyingi ambazo tumezipoteza ndio ambazo zimetugharimu, kwa sababu sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupata nafasi rahisi na ambazo tungeweza kuzitumia na kushinda. So tungepata goli mapema, mwenendo wa mchezo ungekuwa tofauti. Football iko hivyo. Hongera sana.
Yes, ulifanya mazoezi ya vichwa nyie. Vichwa havizuiliki Zaka, ulisema Mwanza. Vichwa ni unstoppable, vimeingia viwili.
Ya, ni zamu yangu mimi naongea.
Ah, basi.
Nimemaliza.
Tena niwaambie wana Yanga tusiingie kwenye mtego huo. Ukiangalia msimu huu mechi ambazo tumeharibu kwenye ligi ni mechi za kawaida kabisa. Kabisa. Yaani tumeharibu mechi na Mtibwa, tumeharibu mechi na TRA, tumeharibu mechi Dodoma wametufunga, timu za kawaida kabisa. Kwa hiyo leo tunajivunia tumepata matokeo mazuri, ila sio siku ya kusherehekea. Mechi mbili zilizobakia mbele hizi, TRA na JKT, ni mechi ngumu. Lazima tuendelee na tahadhari zetu na umakini wetu kwenye kuziendea hizo mechi. Ligi mwishoni hapa haihitaji sana timu iwe bora, inataka timu iweze kushinda mechi basi. Yaani kwenye pitch hata ukipiga pasi 8 ukapata goli moja mechi ikaisha 1-0, wewe ndio bora hapa mwishoni. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, najua saa hizi kuna kundi la machawa limepandikizwa mahala, Yanga haichezi vizuri, Yanga sio timu bora, Yanga sijui nini. Semeni sawa, ila Yanga atakuwa bingwa.
ZanTV TZ Online, timu yetu, elimika zaidi.